Na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali na hii ni UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chanzi. Jambo moja, kumbuka kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu pale ambapo utakuwa umesubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele. Hapo juzi tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitengua uteuzi wa aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul ambaye ni mbunge wa Babati mjini. Mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa hivi sasa kuhusiana na yeye na mijadala mingi mitandaoni ni kuhusiana na Gekul na kile ambacho kinaendelea. Kwa sasa ambacho kinaendelea ni kuhusiana na taarifa za yeye kushikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara, ambapo taarifa inasema kuwa jeshi la polisi mkoa wa Manyara limemhoji mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kufuatia tuhuma zinazomkabili za ukatili na unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Gekul anatuhumiwa kutoa maelekezo kwa kundi la vijana wake kumwingizia chupa sehemu ya haja kubwa mfanyakazi wake Hashim Ali au kumpiga risasi kwa madai kwamba alitumwa kimkakati kwenda kwenye hoteli yake ya Palei Lake View Garden. Sakata hilo liliibuka baada ya video kusambaa mitandaoni ikimwonyesha Hashim akieleza jinsi alivyofanyiwa ukatili huo na Gekul ambaye hadi hapo juzi alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kabla ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan usiku wa hapo juzi. Gekul amehojiwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kufuatia tuhuma hizo zilizoibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii huku watu wakitoa maoni tofauti. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amekiri mbunge huyo kufika kituo cha polisi Babati hapo jana saa 10 jioni kwa ajili ya kutoa maelezo juu ya swala hilo na kisha kuruhusiwa kuondoka. Kamanda amesema wanaendelea na uchunguzi wa swala hilo na mahojiano yamefanyika na yuko nje kwa dhamana. Amesema hivyo bado tunaendelea na uchunguzi wa swala hili. Ndivyo ambavyo amesema kamanda wa polisi mkoani Manyara. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa zaidi, tutakujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.